Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi kupitia SAVP Online TV, na ni siku nyingine tena ambayo uko pamoja nami Jessica Nathaniel. Ni darasa huru kwa vijana. Mada mezani kwa siku hii ya leo ni kwa nini vijana wengi huchelewa kuoa au kuolewa, na ndio maana nimekuletea baadhi ya vijana, maana na wao pia wanaelekea katika ndoa au kujenga familia. Sasa watatuambia kwa nini wanaona vijana wengi ambao wako nao mtaani au vijana wengi ambao wanapatikana mtaani wana sababu zipi ambazo zinawapelekea wao kufikia umri fulani. Unakuta kijana sasa mpaka ana miaka 40 hajaolewa, hajaoa. Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Mnaweza mkatuambia sasa, kuna wasikilizaji ambao wanakusikiliza wakati huu wanaweza kuwa pia wanatamani kutambua kwa nini wanaendelea kuwaona vijana mtaani wakiwa single, hawana familia, hawajaingia bado katika ndoa, ni vitu gani? Karibu kaka uweze kutuambia.
Okay. Kwanza nikianza kwa majina yangu mimi naitwa Kelly Jackson. Kwanza naweza kuzungumzia kwamba hili swala la kijana kwa nini anachelewa kuoa au kuolewa. Cha kwanza naweza kusema kwanza ni utayari wa mtu.
Yes.
Ni utayari wa mtu mwenyewe binafsi, ila kwa sisi vijana, sawa, kwa mfano kama mimi hapa mtoto wa kiume, sababu kubwa ambayo naiona na inawaathiri na watu wengine kwanza ni masuala ya chakula.
Chakula.
Chakula ujue, yani kwa mimi binafsi kujitegemea mimi, sawa, na pia kuwa na mtu nyuma niwe namwangalizia kuhusu masuala ya kula, unajua ni swala moja gumu sana.
Oh.
Yani no, yani vijana wengi sana wanawaza hawazi kuhusu sijui atalala wapi, sijui mavazi na nini, chakula. Yani je, akishakuwa yupo ndani anakulaje? Mimi na shilingi 1000 nikitoka kwa mshikaji mimi buku naweza nikala, nikapitia sijui soda moja nini, nikala na mandazi ya Bakhresa nini, mimi nitaishi. Ila sasa na mtu nyumbani pale inakuwaje? Kwa hiyo sasa unashangaa sasa, da, hebu ngoja kwanza nijipange pange. Kwa hiyo ule muda unazidi kwenda miaka 30, miaka 40 na nini na nini.
Lakini sasa nikuulize swali la changamoto hapo. Yaani unamaanisha kwamba pesa ya chakula inakuwa tatizo na unapoongeza mtu mwingine, hivyo huoni kabisa kwamba unapomwongeza huyu inaweza ikawa sasa ni fursa kwako wewe kuchanganya akili zaidi katika utafutaji ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu inasemekana pia kijana anapokuwa amekaa pasipo kuoa akili inafanya nini?
Ina
Inadumaa hata katika utafutaji. Sasa unaponiambia tatizo la chakula, mimi nahisi inakuwa ni fursa kwako wewe pia katika utafutaji.
Hiyo iko hivi. Ni kweli kwa sababu unakuta hata Biblia yenyewe unakuta labda kwa mfano kama mimi nikifanikiwa kuwa na mtu ndani, sawa? Nimesema kwamba nina mke, sawa? Tukajaliwa tukapata mtoto mmoja, sawa? Mimi kwenye mihangaiko yangu nitatoka kwenda kutafuta chakula, sawa? Nyota yangu mimi siku hiyo itagoma, sawa? Nitashindwa, yani ile riziki siwezi kupata riziki, lakini kama nina mtu nyumbani, maybe na mke au na mtoto, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anaona kwamba huyu nikimkosesha kupata leo, basi yule mtu nyumbani hawezi kula, ule mtoto hawezi. Kwa hiyo unakuta sasa wewe mwanaume utapata riziki kupitia nyota ya mtoto nyumbani, sio wewe unajua leo nimepambana nimepata kiasi fulani, kumbe wewe haikutakiwa upate, ila kwa sababu tu una mtoto nyumbani, basi Mungu naye anakuona, mkono wake anauweka pale, sasa hebu chukua hii, nenda nyumbani ukala. Lakini watu wengi hilo kuliwaza na kwa ni issue.
Oh, kwa hiyo wanaona wao kuingia katika ndoa kwa sababu tayari changamoto, lakini tuwashauri pia, kwa hiyo sasa wasiogope.
Anasubiri mpaka awe na gari awe na nini.
Kuna namna ambao wanaweza wakafanya Mungu akafungua njia kupitia familia hizo.
Ya, iko hivyo, iko hivyo. Yani kivyovyote vile, yani maisha ya masisi ndo mabahati la sijui. Iko hivi, yani usiogope, anza. Iwe kama ni kupanga chumba, iwe sijui ni kuanzisha maisha yako mwenyewe binafsi kuoa. Yani issue ni kuanza. Yani ukishakulipua jambo hivi, yani litakaa tu sawa. Haliwezi likakushinda.
Nikuulize swali la changamoto kidogo, wewe unafikiria ni muda gani sahihi ambao sasa unaweza ukafikia sasa kusema kwamba katika kipindi hiki kweli nimefikia na naweza nikaoa?
Nikianza mimi mwenyewe binafsi kipindi changu kimefika. Ila tu bado sijaamua. Yeah, sijaamua.
Kaka Kelly hapa kipindi chake kimefika, lakini bado hajaamua. Sasa huo ni mtazamo wa mtu binafsi.
Yeah.
Haya, nisipoteze muda sana, nirudi kwa dada pale atuambie anaitwa nani, lakini pia atupatie mtazamo wake yeye, kwa nini mabinti wengi au vijana wengi wako mtaani wanachelewa kuoa na kuolewa. Karibu dada.
Nashukuru sana mtangazaji. Jina langu ni Anna Steven. Kwanza hili jambo ni kweli lipo mtaani na tunaona wenzetu katika jamii. Jambo moja ambalo naweza kusema nizungumzie upande wa sisi mabinti. Jambo moja ambalo linafanya mabinti kuchelewa kuolewa ni kule kufikiria, yani kuwa na imagination, sijui niseme taswira, sijui niwekaje hapo, ambayo haipo.
Yes.
Yani una mtu unayetaka kuolewa naye hayupo, yani una matarajio makubwa ya kuolewa, ni yani mtu uliyemtazamia ni nje, yani unakuta hata mwingine hayupo, unatafuta mtu mkamilifu.
Hayupo.
Kitu ambacho hayupo.
Oh.
Kwa hiyo
Ninadhani sasa hiyo sio kwa mabinti tu, hata wakaka. Yaani kuna binti ambaye unamhitaji lakini hayupo, au
ipo.
Sasa hiyo
kijana unamhitaji lakini
Hayupo.
oh.
Yaani hiyo nikizungumzia hata mabinti hao wenyewe, kwa sababu kuna utaratibu mmoja upo hapa katikati, sawa? Kwa mfano kama mimi nikampenda mwanamama mmoja, sawa?
Mm. Mm, mm.
Nikaenda nikamapproach, bana, mimi nakuhitaji wewe, nakupenda hivi na hivi.
Eh,
Asilimia nyingi ya wanawake, kwanza yule mwanadada hapa anasema bana, mimi niko booked. Sawa, mimi na mtu wangu tayari.
eh, eh.
Sawa, eh? Kwa hiyo pale nafasi unakuwa hauna.
Saa ingine ni kutokana tu na appearance yako ambao umeenda nayo, anasema huyu sio.
Ehe, appearance yako. Sasa hiyo sio. Kipindi hicho hicho, yaani wanawake wengi wanasema wenyewe wana watu wao. Na asilimia wanaume wengi wanasema wenyewe wako single. Sasa nakuta unashangaa watu ambao wana watu wao ni watu gani? Kwa sababu unakuta wanaume wenyewe wanasema hawana watu.
Oh.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinapelekea muda unazidi kwenda, unazidi kusubiria na nini. Kwa hiyo ni hani hamnaga bana kitu yani kamili bana sisi hivi na hivi hamnaga. Kwa hiyo inakujaga tu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo changamoto kubwa ni kufikiria wale ambao hawapo. Ninadhani kijana ambao unatusikiliza na kututazama kwa wakati huu unaweza ukaona sasa ukajifikiria wewe mwenyewe upo katika stage gani? Uko katika stage ya kumfikiria mtu ambaye hayupo au uko stage ya kumkataa mtu kwa sababu kuna mtu mwingine nyuma, lakini huyo ambaye yuko nyuma yako yeye mwenyewe hajakufikiria bado. Kwa hiyo tuangalie mitazamo yetu pia inaweza ikachangia tuchelewe kuoa au kuolewa. Nirudi kwa kaka hapa pia atuambie yeye anaona ni sababu zipi sana ambazo zinaweza kuchangia vijana wengi katika jamii zetu wakachelewa kuoa na kuolewa.
Kwa jina naitwa Given Mlelwa. Mimi nina sababu nyingi kidogo ambazo zinaweza kusababisha, na hizi sababu pengine zinaweza kuwa ni kikwazo na zinaweza kuwa zinawakumba watu wengi sana mitaani na hata pia nikiwemo mimi.
Mm. Yes.
Pengine hivyo. Sababu mojawapo kwanza, kuna sababu ambayo imerudia hapa amesema ni masuala ya mtazamo. Mtazamo. Kwenye upande wa mtazamo, vijana wengi tunatazamia kuwa na fedha wakati tukiwa kwenye ndoa. Yaani tunakuwa tuna matarajio kwamba tukioa ndipo tutapata hela. Lakini kwa sasa hatuna matarajio ya kuwa na hela. Nikimaanisha kitu kimoja kwamba mpaka nikiwa na hela nyingi au nikiwa na mtaji mkubwa ndio nioe. Nisipokuwa na hicho kitu ina maana kuoa mimi bado. Yaani nitakaa nikiwa na biashara yangu kuuza karanga mpaka niwe na duka kubwa ndo nioe. Umeona? Kwa hiyo tumekuwa na mitazamo ya staili hiyo kwamba tukiwa na hela ndo tuoe. Lakini ukija kuangalia uhalisia sasa kwenye ndoa, watu walio kwenye ndoa wanakuja wanakupatia picha kwamba usipokuwa na hela huyu mwanamke atakukimbia. Umeona hicho kitu? Sasa mtu akifikiria kwamba kumbe kuna kukimbiwa usipokuwa na hela.
Hivi
Kwa hiyo mwanaume lazima atafute kwanza. Atafute, akitafuta, akitafuta, akijua hapa, akiona hapa sasa kidogo sasa angalau nina ile hadhi ya kuingia kwenye ndoa, ndipo mtu anaingia.
nikuulize swali la changamoto hapo. Umesema kabisa kwamba walioko kwenye ndoa wanatoa mitazamo kabisa kwamba usipokuwa na pesa mwanamke atakukimbia, lakini hapo hapo kuna hizi familia ambazo hali zao ni duni.
Usipokuwa na hela.
Unakuta mama yeye mwenyewe pia anahangaika huku, na tunashuhudia hata katika jamii zetu kuna akina mama akina dada unakuta hata wanakimbiza karanga kwenye mabasi, wanafanya nini, wale wote wako kuhangaika kwa ajili ya kupata kipato cha nini, cha familia.
Yeah, familia.
Sasa unanileteaje mtazamo ya kwamba huyu mama atakukimbia?
Kuna zama za zamani, zama za sasa. Ukiangalia asilimia kubwa watu walioolewa kipindi cha zamani naona wana hiyo hali ya kuvumilia. Ila wanaoenda kwa saizi, yani kwa kipindi cha sasa, ni asilimia ndogo sana ambao wana huo mtazamo. Wenyewe hata wanawake wengi, na ndio maana unakuta mwanamke hata kama wote mmeajiriwa kwenye sehemu moja, lakini mwanamke bado anakuwa tegemezi kwa mwanaume. Anakuwa tegemezi. Lakini wale wa zamani naona ambao sasa wana miaka 10 kwenye ndoa, wana miaka 20.
Lakini hawa zamani wako sasa, hawa zamani wako sasa.
Yani sasa ndio maana nikasema kwenye mtazamo, yani mitandao ndio imetufanya kwamba hata saizi mitazamo yetu inazidi inabadilika. Na ndio maana mwanamke anakuwa tegemezi kwa mwanaume kwa kila kitu. Fedha ya chakula, sijui fedha ya nini, mahitaji mbalimbali, asilimia ndogo sana ambayo anachangia kwenye familia. Hasa kuna hiyo mitazamo ambayo tukipewa, mimi kama mimi nikipewa hiyo picha, yani naona mpaka niwe na hela ndio niingie kwenye ndoa. Kwa sababu Nitamlisha nini nisipo nani? Yaani nitalisha nini familia?
Kwa sababu unasema ni mtazamo binafsi, hiyo siwezi nikakukatalia kwa sababu ni mtazamo wako. Lakini ninavyoona hata katika jamii yetu tunayoenda sasa, wanawake wengi wamekuwa ni wachakalikaji sana. Hadi tunafikia kipindi tunaona kuna single mamas ambao wako mtaani. Alikuwa na mwanaume lakini kwa sababu ameona mwanaume anamzingua, anaona bora nikalea mwenyewe. Tayari sasa hapo unaona eh? Kwa hiyo hii mantiki ya kusema sasa ni kwa sababu ni mtazamo, kwa sababu ni mtazamo wako, hata tuende nayo hiyo hiyo kama ilivyo.
Ni mtazamo wangu mimi.
Lakini nilete kwenu sasa kitu kingine hiki ambacho kinasababisha watu wengi kuto kuoa au kuolewa kwa wakati. Kuna hii yani kuna aina fulani za familia ambazo zinajengwa kabla ya ndoa. Yani kama ni binti anakuwa anaishi na bwana kabla hata hajaingia katika nini? Katika familia.
Yeah.
Imekuwa pia inachangia kwa ukubwa sana watu kutofanya nini, mvulana. Sasa kama ninapata mahitaji yote kabla ya nini? Ya ndoa, nina haja gani ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kuoa. Ehe, nina haja gani ya kumchukua huyu mwanamke? Hii kitu inaita kitu gani? Inaita picha gani katika jamii zetu?
Kwanza mimi niongezee kitu kingine hapo. Kuna ile hali ya mabinti au vijana, hii mitandao ya kijamii wanaita wenyewe matanuzi na nini, clubs na nini. Kwa unakuta kijana kama kijana kama mimi au mtoto wa kike.
Yes.
Kwanza naona kwa mfano kama nikiolewa mimi kwa sasa hivi, nakuta kwanza na magrupu yake yana mashoga na nini na nini. Siku za weekend wanatoka. Kwa hiyo kwanza ile hali ya kuonekana tayari yeye ana mume kama inamzibia fulani hivi. Pia hatopata ule muda wa kurelax hata kwenye mitandao sijui nini na nini. Kwa hiyo unakuta anaamua ajiachie kwanza, ngoja kwanza nile maisha nini na nini kwanza kuna kitu amefocus mbele kwamba hebu ngoja kwanza nifanye kwanza. Sawa, sasa na mtu kama kuokoka, kwa mimi sio kuokoka sasa hivi. Pale nikishazeeka ndo nitaokoka. Ngoja kwanza sasa hivi ni changanyike hivi.
Ale ujana.
Nini ujana kwanza ndo nitaokoka mbeleni. Kwa hiyo vitu kama pia zinachangia ndoa kutokutokea mara kwa mara.
Okay. Nashukuru sana. Nikukaribisha dada kama una kitu.
Mimi labda nizungumzie hoja ambayo umeiwasilisha kwamba kujirahisisha, tuseme kwa lugha nyingine.
Yes. Yes, kujirahisisha.
Hii hapo mimi naitazama kweli inaweza ikawa ni sababu mojawapo, ama ni moja ya sababu ambayo inapelekea vijana wa kike kama sisi vijana kuchelewa kufanyaje kuolewa, kwa sababu kaka zetu hawa wana hiyo tabia ya kujaribu, lakini usijue kwamba kama binti unapokubali kurahisika namna hiyo ama kujirahisisha, unashusha thamani yako. Yani anaona sasa kama ameweza kunipatia mimi hapa, ina maana anaweza kumpatia pia na mwingine. Lakini pia mbali na hivyo, vipi nikimweka ndani kuwa mama wa watoto wangu? Je, watoto wangu kweli watalelewa au watakuwa na njia zingine zingine?
Lakini wanasema pia kwamba vijana wakati mwingine wanakataa, wanasema siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa lazima nimchukue nimuingize nyumbani. Hii inakaa vipi? Na hapo hapo anaposema kwamba asiuziwe mbuzi kwenye gunia, anamchukua anamweka nyumbani, lakini pia baadaye anakuja kukataa, no, siwezi kumuoa.
Hiyo ni lazima. Sasa hapo nakuwa umeshaonja kama ni chungwa au vipi.
Akao ndio sababu ambayo inapeleka no.
Pia labda bana tukaekae kwanza kidogo tuone kwanza huko mbeleni Mungu atasaidia. Kwa ile kukaa ile kutumiana tumiana hapa hapana haiwezekani. Kwa inabidi anatoka tena nje tena. Kwa pale ndoa inakuwa imekufa.
Sasa hii
Umeona? Hata kama mtu alikuwa na plani bana ngoja nikae nao miezi mingapi hivi. Tutaoana. Kaa kaa ndani na nini ile mtu ushamjua tayari madhaifu yake bana yuko hivi na hivi. Moyo unakufa ganzi mapema.
sasa mtazamo wako ni upi? Ni sahihi kukaa naye au asikae naye?
Bana. Hapo mimi nahisi ni sahihi. Ila ni lazima ukae naye kwanza ujue kwanza.
Kukaa naye?
Je, aliyomo yamo? Alafu pia hapo ni akili ya mtu.
Kaka Keri anatuambia yeye ni lazima akae naye. Sasa ngoja tuwasikilize na wajumbe wengine wanatuambia nini. Ni sahihi kukaa na binti kabla ya ndoa au sio sahihi kukaa naye kabla ya ndoa?
Mtazamo wangu unabaki pale pale, sio sahihi.
Sio sahihi, unajirahisisha, unashusha thamani yako. Kaka,
Kwa mtazamo wangu sio sahihi.
sio sahihi pia.
Na nasema hivyo nikirudi kwenye upande wa Biblia, kimtazamo wa kibinadamu tunaweza kawa nisema ni sahihi. Lakini tukirudi kwenye upande wa Biblia bado haikubali hicho kitu.
Katika mantiki ya imani na dini. Imani zote ninadhani hiki kitu
Bado hazikubali kwenye hiyo staili.
Yeah.
hakikubali.
Na ndio maana ukija kwenye mtu waliooana kabla ya, yani waliochukuana, waliojirahisisha, wakiingia kwenye upande wa ndoa, hata wachungaji hawakumbuka, inakuwa sio ndoa, ila kuna kitu kinaitwa kubarikiwa.
Wanakuwa wameshafunga ndoa tayari.
Wanabariki tu kwa sababu wanakuwa tayari wameshafunga ndoa. Kwa hiyo inakuwa haikuwa ndoa ambayo sio rasmi.
Oh. Okay. Asante sana. Ni namna hiyo ambao tunasonga na darasa huru kwa vijana, na ninadhani unabarikiwa sana au unazidi kujifunza kitu kutoka kwa vijana hawa ambao tuko nao katika siku hii ya leo. Niwarudishe sasa mezani pia muweze kutoa vitu gani sasa ambavyo vinaweza vikafanyika Ili kuondoa hii mitazamo yote, labda kiuchumi, labda kuishi na binti, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika sasa ili kuisawazisha jamii kukaa katika hali sawa? Sasa vijana waolewe kwa wakati, lakini pia vijana waoe kwa wakati ulio sahihi. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika?
Mimi labda niseme kwamba vipo vigezo mtu kabla hajachukua hatua ya kuoa au kuolewa. Lazima ujitathmini wewe mwenyewe, mtu kama wewe. Kwanza lazima umekomaa kiakili. Huwezi kusema leo hii ukaingia kwenye ndoa wakati wewe mwenyewe kujimudu tu ni tatizo.
Yes.
Sasa habari gani ile familia ambayo unaenda kuianzisha?
Nirudi kwako dada Ana, kujimudu kivipi?
Nikiwa na maana kama wewe mwenyewe unasubiri mpaka mtu mwingine akwambie kwamba acha hiki, ina maana hujakomaa kiakili. Huwezi kujua kwamba hili ni jema, hili ni baya.
Oh.
Sawa, unajua kwa maana ya juu, lakini huwezi kutofautisha na kutenganisha. Sijui inakuwa sawa hapo kwamba hivyo, yani kwamba ukishindwa wewe mwenyewe kujiendesha, kwamba hujakomaa kiakili, mwanaume huna uwezo wa kutafuta pesa, bado wewe hujakomaa, ustahili kuwa na familia bado.
Yeah. Bado hujawa na akili ya kujiongeza.
Kwa hiyo tulie tu kwanza mpaka wakati sahihi.
Hata akifikisha miaka 40 hajaweza, ni sahihi.
Kama sasa anataka kufanyaje hiyo familia telaje? Tukumbuke kwamba familia, malezi ya familia yanategemea pande zote mbili. Sasa kama wazazi wenyewe hamjakomaa, mnategemea kile kiumbe ambacho ama wale watoto ambao mtapewa kama baraka watakuwaje?
Yes.
Kwa hiyo mi nadhani jambo la kwanza ni kukomaa kiakili, kwa sababu ukikomaa kiakili utajua kujitegemea, utajua kutafuta, hutategemea wazazi. Haina maana kuchukua mke alafu ukamweka kwa wazazi, unawapelekea tena wazazi mzigo mwingine. Wameshakulea wewe, bado wakulee tena na mke na watoto wakulelee. Mi naona hiyo ni changamoto. Nadhani kikubwa kingine cha kuangalia hapo ni kukomaa kwanza, uhakikishe umekomaa kiakili, kimwili pia, mambo kama hayo hapo.
Nirudi nyuma kwanza kidogo. Kuna hii mantiki kwamba inasemekana kabisa kwamba wakaka wengi wanaogopa kuoa wadada wenye elimu. Kwamba mimi nimefika chuo kikuu lakini na yeye pia kafika chuo kikuu. Hapana, siwezi kumuoa. Inakuwaje?
Hiyo wakati mwingine inaweza kuwa ni sahihi na wakati mwingine inaweza isiwe sahihi. Nikiwa na maana hii kwa na ndio maana nikazungumza mara kwanza kwamba kuna yani hiyo ni hali ya mtu. Kuna mwingine ukimkuta mwenye elimu, mwanamke mwenye elimu ambao aidha mko elimu sawa, atakusumbua sana. Kwa sababu anajua hakuna kitu unachomzidi, hakuna. Kama ni kuomba kazi, ajira, na yeye anajua atapata kama ambavyo utaomba wewe. Anajua kama ni akili ya darasani, hata pengine alikuwa anakuzidi darasani. Kwa maana hicho kitu, yani kuna ile hali ya kudharauliana hiyo. Lakini kuna mwingine pia ukimkuta mpo sawa kielimu, sawa, au unakuta amekuzidi, lakini kuna ile hali ya unyenyekevu kwenye ndoa, yani anajua uthamani wa kwenye ndoa ni nini. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni hali ya mtu pekee mwenyewe, sio kwamba ni wote ambayo waliowazidi elimu wana tabia mbaya kwenye ndoa au inakuwa ni ngumu, lakini tu malengo yetu sisi au na mitazamo yetu sisi imekuwa ni hivyo kwamba ukimpata mwanamke mwenye elimu, we huna elimu, una elimu ya darasa 7, mwanamke ni ya chuo kikuu, atakusumbua. Kuna wengine wako hivyo kweli, lakini kuna wengine wako vizuri.
Kocha msingi hapo ni kufanyaje?
Kwanza tubadili mitazamo.
Okay. Kwamba ushauri wa kwanza tubadili nini?
Mitazamo.
Tubadili mitazamo. Kaka, ushauri wako?
Hiyo iko ni sahihi kwa sababu mimi ninavyoona, kwa sababu kwenye vijiwe vya vijana wengi unavyokaa tunakaa tunazungumzia kuhusu masuala ya ndoa na nini, mahusiano. Kwa mfano kama mimi nikiwa na crew ya washikaji wangu watoto wa kiume, wanazungumzia kwanza ile kupelekeshwa. Unajua mtu anakuwa na mke wako ndani, lakini sasa unakuta da, huyu jamaa sijui mke wake au sijui mwake hivi na hivi. Unaona ukiwa una mwanamke ana pesa au ana elimu, sawa, lazima uwe mdogo. Sasa ni kitu ambacho kiwezekani kwa mwanaume. Wewe ni mwanaume tu unakuwaje mdogo? Unajua sasa unaanza kutumwa tena. Enda zikaete nini sijui nini nini. Mimi na mshikaji wangu alikuwa ana mke wake ana pesa tu. Yaani jamaa akaenda yeye ndo ananunua supu. Aenda pale nyumbani.
Kwani ni vibaya kufanya hivyo? Ni vibaya kumsaidia?
Hiyo ni sahihi, sema sasa mtazamo kwa watu nje. Inaonekana huyu jamaa si ndio anataka si ndio mwanaume bwege si ndio ni nini.
Na wanasema tusiishi kwa mitazamo ya watu.
Hivyo hivyo. Sasa ndio hivyo. Pia kwa watu wengine mtu anataka awe na mwanamke mweupe. Unaona? Sasa bana, sasa nikiwa na wanawake wawili mweupe na mweusi, sasa wewe mweusi unakuwa unakaa ndani unapika, wewe mweupe tunatoka wote. Unaenda kula bahati, leo mweusi unabaki nyumbani unapika. Umeona? Kwa hiyo ni lazima kwanza mtu tafute kitu ambacho kinakufaa. Kuanzia kwenye elimu na muonekano wa mwanamke mwenyewe.
Oh, kwa hiyo hapo hatimaye tunakuja kuona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa tuviondoe ili tuende sawa.
Yeah.
Hasa kwanza kitu cha kwanza.
Pia nilikuwa kama ningeomba mashirika ya dini.
Yes.
Pia ni wenyewe ndio wana nafasi kubwa sana ya kuongea na vijana, ujue. Hii vipindi vya katikati sijui na nini na nini. Yaani Hivyo yani kama wenyewe wakachukua nafasi kama wazazi, sijui mashirika ya dini, wanaweza wakafanya swali kakaa sawa, lakini sio vijana kama vijana.
Okay.
Unajua ni kwa mfano kama mimi nikikaa na mtu aliyenizidi age, sawa, kuongea naye kitu kwa kuelewana inakuwa ni rahisi sana.
Lakini hapo umenikumbusha kitu pia. Kuna hiki kwamba sababu nyingine ambayo inachangia vijana wengi sana wakachelewa kuoa au kuolewa ni kwa sababu ya asili ya familia yake au nature ya familia yake, kwamba alilelewa na mama peke yake.
Yeah.
Sasa kama huyu ni kijana ambaye alilelewa na mama peke yake au kama ni binti ambaye alilelewa na mama peke yake, akija kufikiria kama mimi nililelewa na mama peke yangu au nililelewa na baba peke yake, nitakuja kutengeneza watoto wangu pia walelewe na mimi peke yangu, unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinachangia. Kwa hiyo uliposema hapo kwamba wazazi wakae na vijana waelimishe, ni sahihi kabisa kwamba wazazi wana wajibu mkubwa sana kukaa na kuelimisha wazazi wao, wasiogope majukumu, wasikimbie kwamba kuona familia ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Yeah.
Wao ndio chachu kubwa sana ya kuwezesha vijana wakaoa na kuolewa kwa wakati pia. Lakini pia mashirika au dini, tuna madhehebu mbalimbali, lakini pia wapo Waislamu wanaweza kuelimisha jamii, kuwaelimisha vijana ni kwa namna gani ambavyo wakajenga familia zao kwa wakati ambao ni sahihi pasipo kukimbia majukumu. Niwaalike moja kwa moja pia mnaweza mkawaaga sasa watazamaji kwa kuwapa kitu ambacho unacho wewe kutokana na mtazamo wako katika kuoa au kuolewa. Nikianza na dada pale.
Mimi jambo moja tu naweza kusema akili, lakini pia tumrudie Mungu, turudi kwenye masuala ya imani. Kila mtu, hata kama kila mtu yani namaanisha kwa dhehebu lake, tunaamini, tuna ile, unajua ukiwa na hofu ya Mungu kuna mambo tutayaacha na kuna mambo tutayafanya vizuri, lakini maelekezo ya dini pia ni muhimu kwa sababu yatatuongoza katika njia ambayo ni sahihi na pia ni namna ambayo inakubalika katika jamii. Niseme hivyo.
Okay, asante kaka hapa.
Kwanza tumuombe Mungu atusaidie kumpata yule anayekufaa katika maisha. Alafu then tuingie katika utekelezaji.
Nikuulize swali la changamoto, utaoa lini rafiki yangu?
Mimi ngoja
Naye yuko anasubiri kwanza, na ukimuuliza umri wake anakwambia ndio wakati sahihi sasa.
hii ni nje ya box.
Yes kaka hapa.
Kwa mimi sijui hata nisemaje.
Waambie chochote kile ambacho unahisi sasa kitawajenga wao kuondoka na ile mitazamo ambayo wako nayo pamoja na ambayo inawasababishia wakavuta muda mpaka wakafika wakati sasa anazaa mtoto anamuita bibi, anamuita babu.
Kutokana na umri alionao. Kwanza kitu cha kwanza ujue ni kujiamini. Kujiamini kwamba naweza, afu pia uthubutu, pia kujichanganya. So ukimudu hayo mambo, ukijichanganya na watu, ukijiamini kwamba mimi naweza, yani ukijituma, yani ukijiamini kwamba mimi ni mwanaume, ukafanya vitu vyenye uzito, kwa ni swala dogo tu.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kujiamini bana mimi naweza, unathubutu, unajichanganya na watu, unajiamini, simple.
Namna hiyo. Mambo mengine yanaendelea.
Namna hiyo.
Asante sana, nikushukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Nikwambie sasa ni kupitia SAVP pekee ambao unaweza kupata darasa huru na mawazo ya vijana tofauti tofauti na mitazamo yao kuhusu masuala ya mahusiano, familia na ndoa pia. Ubarikiwe sana na usisahau pia kusubscribe hapo chini, kuachia comment yako na kushare video zetu kwa ajili ya kwamba wengi zaidi wakapate kupata kuelimika kupitia kile ambacho tunakileta kwako.